Kama wewe ni kijana, aidha kijana wa kike au wa kiume, nakushauri wewe unaweza kusikiliza hii video, kuna kitu ambacho utajifunza. Hii ni historia ya kweli ambayo ilitokea kwenye kijiji chetu. Mzee mmoja ambaye alikuwa na mke wake mzuri tu, lakini ulifika muda ambapo aliamua kuongeza mke wa pili. Kaongeza bi mdogo. Sasa alivyoongeza bi mdogo, mapenzi yake yakahamia tena kwa bi mdogo. Bi mkubwa akawa hamjali. Kwa bi mkubwa hicho kitu kikawa kinamtesa, kinamuumiza. So akawa analalamika, anamwambia kwa nini, kwa nini. So bi mkubwa akawa hafurahishwi na hicho kitu. Yaani mimi ndo wa kwake wa kwanza, halafu hanijali tena, hanipendi, hanithamini, upendo wote amehamishia kwa bi mdogo. Kwa nini? So wakawa wanagombana gombana kwa sababu hiyo, mpaka ilifika pointi ambapo huyo mzee alimpiga huyo mke wake huyo wa kwanza ambaye ni mkubwa, akampiga, akampiga, akambeba, akamrushia, akamrusha. Sehemu ambayo alimrushia ni kwenye zizi la ng'ombe, na zizi la ng'ombe lina miba fulani hivi ni mikubwa hivi, tofauti na miba midogo midogo. Kuna miba fulani hivi ile ni mikubwa ambayo hata tairi gumu kama la pikipiki, la gari inaweza ikalitoboa. Kwa kuna miba fulani hivi mikubwa. Kwa yule mwanamke aliumwa kwanza, akalazwa hospitalini. Licha ya kwamba alilazwa hospitalini, bado ambaye alimpeleka hospitalini na kushughulikia matibabu ni baba wa huyo mwanamke. Bwana yake yeye hakwenda hata hospitalini, hata kwenda kusema pole, hakuna. Alikuwa yuko busy, amefocus na bi mdogo. So unaweza kuona kwamba hata kabla hawajagombana, yani vitu vinono vinono, vitu vizuri alikuwa anakula na bi mdogo. Yani huko alikata kabisa na ndiye. So baada ya kupona bi mkubwa, moyo wake ukawa tayari umeshatengeneza sugu. Yani mwanamke anakuwa na tabia fulani hivi, akilalamika sana, ikifika point hawezi kulalamika tena, hawezi kuongea tena, maana yake moyo wake umetengeneza yani kile kidonda yani kimeshakuwa sugu kiasi kwamba yani hawezi kusikia maumivu tena. So huyu mama bwana akawa ameendelea na maisha yake, lakini akawa anawaambia watoto wake kwamba baba yenu kwa sababu amenifanyia hivi, sitaki muwe na mahusiano ya karibu na baba yenu kwa sababu anampenda bi mdogo. Sisi ametukataa, mimi amenitendea hivi. Kuona watoto nao pia wakawa na mioyo ya kisasi, maumivu kwamba kwa nini mama yetu ametendewa hivi. So ilikuja bwana ikageuka baadaye, huyo mzee pia alivyoanza kuzeeka, huyo alivyoanza kuzeeka, huyo bi mdogo akawa tena hamtaki kwa sababu anaona huyu ni mzee. Huyu mzee mimi wa kazi gani? Huyu mzee mimi wa nini? So baada ya kuwa hivyo, na mali pia za huyo mzee zilikuwa zimepotea potea pia, ashai kuibiwa na mali pia. Kuna watu ambao walimuibia mali zake zilipotea. So baada ya hicho kitu, huyo mzee akapitia wakati mgumu sana. Akapitia wakati mgumu sana kwa sababu huyo mwanamke ambaye alikuwa anamtegemea kamuona sio size yake au type yake tena, kaamua kumpuuzia. Akawa hampiki chakula, hamwekei maji ya kuoga, na hata alipoanza kuumwa akawa hawezi kumhudumia kwa namna yoyote ile. Akawa hawezi kumhudumia kabisa. Unaona mambo haya yanavyokuwa yanarudi. Ndio maana Wagalatia 6:7 inasema kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ndicho atakachovuna. So baada ya mzee kuwa anakuwa treated namna hiyo, akaona hakuna haja ya kuendelea kuishi pale kwa bi mdogo, akarudi kwa bi mkubwa. Bi mkubwa naye akamwambia, hapa kwangu siwezi kukupokea, siwezi kukufukuza, lakini ndani kwangu mimi huwezi kukaa. Kama unataka kukaa hapa kwangu utakaa jikoni. Kwa hiyo kuna jiko ambalo alikuwa nalo huyo mzee kipindi anaishi hapo. Hilo jiko lilikuwa na chumba pia, lilikuwa na vyumba viwili hilo jiko. Lina chumba, yani katikati ni jiko, lakini kulikuwa na chumba pembeni na chumba pembeni pia. Kwa hiyo kati ya hivyo vyumba viwili, huyo mzee ndo akawa analala humo ndani. Amelala humo akiwa anaumwa. Kumbuka wakati huo hapewi dawa huyo mzee, hapati chakula kwa wakati, hasafishwi, haogeshwi, na wakati huo mzee hawezi pia hata kuinuka pale kitandani akaenda uani, kwenda kufanya haja. Kwa hiyo alikuwa anamaliza haja zote kubwa na ndogo pale pale alipokuwa amelala. Hakuna ambaye anamjulia hali, hakuna ambaye anamzingatia. Upande wa bi mdogo kule wote wamempuuzia. So kumpa kwenye chakula ilikuwa ni kwamba wakitoka shambani ndio wanampa chakula. Maanake wanaondoka alfajiri kwenda shambani, wakirudi ile jioni wakipika chakula ndipo wanampatia chakula jioni. Kwa hiyo alikuwa anakula chakula jioni tu, na wakati huo ni mgonjwa, hajiwezi, hawezi hata kujiinua, hakuna usafi wala nini, lakini alikuwa anakula chakula mara moja tu jioni tu. Lakini yote hiyo Unaweza kusema kwamba unamhurumia. Tunamhurumia ni kweli, kwa sababu sisi ni binadamu. Binafsi hata kama ningekuwa ni mimi, kwa kutokana na maandiko ya neno la Mungu na jinsi ambavyo tumeagizwa na Yesu Kristo, ili imenipasa kama ningekuwa ni mimi nimsamehe na mimi nisiwe sababu ya kumuumiza na kumpelekea mauti, unless otherwise labda iwe ni maagizo tu ya Mungu mwenyewe kwamba no, don't do it. Lakini kama Mungu hajasema neno lolote lile, maana yake ni wajibu wangu mimi kuhakikisha kwamba ninamsaidia huyo mtu. So wao kwa sababu pia Kristo hajampokea Kristo, hajampokea Yesu, sio mume sio mke, wote walikuwa hajampokea Yesu. Kwa hiyo hofu ya Mungu haimo ndani yao. Kwa hiyo mke alichokuwa anakifanya ilikuwa ni kulipiza kisasi juu ya yale yote ambayo mume wake alikuwa anamtendea. Alikuwa anaamini kwamba yeye ndo anafanya kitu sahihi kwa kumtendea hivyo, kuto kumjali, kuto kumpa dawa, kuto kumpa chakula kwa wakati. Alikuwa anaona kwamba ndo kitu sahihi. Kwa hiyo ilifika pointi yule mzee hatimaye alikufa. Alikufa. Baada ya kufa, na siku hiyo walihisi kwa sababu tangia wamerudi shambani jioni hakuisikia yani mitikisiko tikisiko wala nini. Kwa hiyo walipochungulia akaona mtoto amekauka. Wakachungulia tena wakakuta mtu amekauka, amekaa namna ile ile. Wakasema mbona huyu yuko vile vile tu ndio hata hajapeleka mkono hivi wala nini. Akasema huyu huenda amekufa. Huyo mama akawa ameagiza mtoto wake mmoja akaite wenzake, wakawa wameitana. Walivyoitana kuja kuangalia ni kweli amekufa. Kwa walichokifanya ikawa ni kuchemsha maji na kuanza kumkanda yule mzee, kwa sababu hata mikono yake ilikuwa namna ambavyo amekufa ilikuwa imekakamaa, kwa sababu alikuwa ameshakufa na amechelewa. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa imeshakakamaa. Kwa akaanza kumkanda kanda, kunyosha mikono yake ili aweze kumweka sawa kwa ajili ya kuzikwa. Wakamsafisha, wakafua nguo zake ili wamvalishe, kwa sababu wanajua kwamba wanaenda kuzika. Kwa unaweza kuona kwamba hakuna aliyekuwa anamfulia nguo, hakuna aliyekuwa anamjali kwa chakula, hakuna aliyempa dawa, hakuna aliyekuwa anajulia anaendeleaje. Lakini ukija kuangalia ni kitu ambacho yeye mzee alikipanda kwa kitu ambacho alimtendea mke wake. Kumbe ni muhimu sana kuishi na watu vizuri kwenye hii dunia, kwa sababu hujui nani kesho atakubeba. Huwezi kujua, huwezi kujua. Kuna watu leo wanakupenda, wanakujali, wanakuheshimu, wanakuthamini. Wewe unachukulia kawaida kawaida, lakini ipo siku unaweza kuja kujuta, ukatamani hao watu wanaokupenda, wanaokujali, wanaokuthamini warudie tena na ukakosa. Na watu ambao wewe ulikuwa unawapenda pasipo kujua kwamba wao pia wanakupenda, hao watu ukakuta kwamba wanakuacha. Na mara nyingi inakuwaga hivyo, mara nyingi inakuwaga ni kwamba watu ambao unakuwa nao kwenye starehe, kwenye kula bata, kula maisha mazuri, kutanua, mara nyingi wakati wa shida, wakati wa dhiki wanakuwaga hawapo. Alafu kitu cha ajabu, wale watu ambao tunakuwaga tumewakataa, tumewatenga, wakati wao wanatupenda, wanatuhitaji sisi, ndio tunaanza kuwahitaji au kuwatamani. Tunaanza kuwatamani wakati ambapo tumeshawaumiza, tumewatendea vibaya. Na wakati mwingine wakiwa na hofu ya Mungu wanakubali kutusaidia, lakini inategemea mpaka mtu awe na hofu ya Mungu. Asipokuwa na hofu ya Mungu atakukandamizia kumalize moja kwa moja. Tena ndio itakuwa furaha yake, kwa sababu yeye alishapitia maumivu, anaona kama vile na wewe ndio kitu ambacho unakistahili. Kwa hiyo tuishi na watu vizuri, watendee watu wema, usiwaumize watu, usiwatendee watu mabaya. Hata kama watu watakuchukia, watakutendea ubaya, watakudharau, watakupinga, watakufanyia nini, wewe usilipize kisasi wala usiwe sababu, kwa sababu hata utakapolipiza kisasi utatengeneza chain ya ugomvi. Lakini kama mtu amekukosea wewe ukaamua kukaa kimya, ukaendelea na maisha yako, maana yake chain, ugomvi utaishia hapo, hautaendelea. Maana yake moto hautaendelea mbele. Lakini kama mtu amewasha moto na wewe ukawasha moto, moto utaendelea. Unaweza, kibaya zaidi ni kwamba unaweza kaenda paka kwa watoto. Kama hao watoto wa huyo bibi walikuwa wanamchukia huyo baba, unaona? Maana yake ni kwamba huo chuki, hiyo chuki imeenda mpaka kwa watoto. Hiyo ndo hatari ya kulipana visasi. Kwa hayo maisha kwa watu wa Mungu haitakiwi iwe hivyo kwetu. Mtu wa Mungu, barikiwe na uwe na wakati mwema.